Limo Media ni sehemu ambayo ipo kwa ajili ya kukuletea wewe zile habari zote zenye ukweli na uhakika, tena kwa wakati. Wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. RC wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwa na sakata la makontena 20 ambayo alidaiwa hajalipia au kashindwa kuyalipia kodi. Na kama ilivyo ada ya serikali, ukiwa na mzigo wako bandarini unapewa siku 90 tu, yani miezi mitatu ya kuweza kulipia kodi ya bandari, na kama ukishindwa basi unaandikiwa barua ya wakati unaofuata mzigo wako kupigwa mnada. Na hichi ndicho kilichomtokea RC Makonda. Baada ya muda huo kupita, serikali ikaamuru yapigwe mnada, ambapo pia waziri wa fedha aliliongelea hilo, na baadaye Mheshimiwa Rais naye alitoa kauli yake akisema, kwa nini asilipe kodi? Alipe kodi kama watu wengine. Baadaye tunaweza sema Makonda kajibu serikali chini ya kiongozi mkuu wa serikali Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwani baada ya kauli ya rais, Makonda aliongea na waandishi wa habari na akayataja tena makontena mengine lukuki ambayo yatakuja Tanzania hivi karibuni kutoka nchi tofauti tofauti. Makontena hayo aliyotaja ni mengi kuliko yale serikali iliyosema yapigwe mnada. Kauli hiyo wengi wameiona kama ni jibu la RC kwa serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo mkuu wa mkoa anaonekana kutumia alichonacho kichwani, aidha elimu, usomi au akili yake, kuweza kuwashawishi wafadhili au njia yoyote na kuyapata makontena hayo. Kwani swala hili sio swala dogo, mtu kuweza kuwa na mtiririko wa makontena lukuki kiasi kikubwa hivyo. So ni pongezi kwake. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Paul Makonda alivyokuwa anayataja makontena hayo aliyosema yanakuja.
Na mwisho, naendelea kuwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kusapoti kampeni hii ya ujenzi wa ofisi za walimu. Najua wako walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi ambao wanaendelea kutunga mkono. Na ni vyema nikawaambia tu kuna makontena mengine 16 kutoka Marekani yenye fenicha za walimu yameshapakiwa na yako tayari kwa ajili ya kuja Tanzania. Tuna makontena mengine 10 kutoka Marekani yanakuja kwa ajili ya vitabu. Tunafungua inaitwa Community Library, na tayari chuo kikuu kimoja cha Marekani wamenitengea dola 700,000 kwa ajili ya ujenzi wa hiyo community library. Lakini kama vile haitoshi, tunao ndugu zetu kutoka Uingereza wana makontena yao 10 ambayo wameweka vifaa vya matibabu, maanake vifaa vya hospitalini ikiwemo na vitanda. Na zaidi ya yote, ndugu zetu wa China wana makontena mengine 10 yanakuja kwa ajili ya maziwa ya watoto wadogo.
Hiyo ilikuwa ni kauli ya RC Makonda kwa waandishi wa habari. Wewe una lipi la kusema? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kulike na kusubscribe. Hii ni Limo Media na mimi naitwa Princess Qli 17. Asante.